Katika siku ya pili ya kutoa hotuba kwa njia ya video katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambalo linafanyika kwa njia ya mtandao, viongozi wa dunia wamezungumzia hali ya sasa ya siasa za kieneo duniani na namna ushindani baina ya mataifa yenye nguvu yalivyoathiri kushughulikia janga la Covid-19. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametoa mwito kwa mataifa yenye nguvu duniani kusaidia mataifa yanayoendelea na wito wa kuangalia upya mzigo wa madeni uliopo kwa mataifa yanayoendelea na kuyaongezea muda.
Is that even after addressing the acute phase of the pandemic, we must all remain collectively committed to global recovery.
Hata baada ya kuelezea kipindi kigumu cha janga la korona, sisi sote tunapaswa kuendelea kujikita katika kushughulikia dunia.
Developing countries seeking to have the existing debt moratorium refined and extended to December 2021, and early replenishment of the IMF.
Nchi zinazoendelea zinataka kuona zinapatiwa unafuu wa madeni na kusogezwa mbele mpaka Disemba 2021 na kusamehewa kwa haraka kwa mpango wa kupunguza umaskini wa IMF na mpango wa kukuza uchumi wa Benki ya Dunia.
Katika kipindi hiki kigumu, Rais Kenyatta kwa mara nyingine ametoa mwito wa juhudi za pamoja za kuondoa harakati za kuzuia ustawi wa hali ya kidunia.
Kenya once again
Kenya kwa mara nyingine inatoa wito wa kufanyika kwa juhudi za pamoja za kuondoa yale yanayoweza kuzuia ustawi wa dunia yetu.
urgent
Lazima tutafute mizani kati ya binadamu na viumbe vingine vya dunia yetu.
We must find a global balance between human beings and other creatures of our.
Lazima tuweke hali njema kati ya binadamu na uoto wa asili. Dunia yetu inatupigia kelele kuacha kuiangamiza.
Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ametoa mwito kwa jumuiya ya kimataifa kuisaidia nchi yake kumaliza kuongezeka kwa wanamgambo wenye msimamo mkali katika eneo la kaskazini la nchi yake na mashambulizi ambayo yanasadikiwa kufanywa na waasi wa zamani wa Renamo katika eneo la kati la nchi na kuwafanya maelfu ya watu kukimbia makazi yao na kuharibu miundombinu mingi inayohitajika katika taifa hilo la kusini mwa Afrika. Rais Nyusi amesema kwamba migogoro imesababisha vifo vya watu zaidi ya 1,000 na kukosesha makazi watu wengine 310,000.
O governo tem respondido com firmeza, por um lado, com apoio às populações locais, através das ações de defesa da soberania e integridade territorial, bem como para a proteção das populações e dos seus bens.
Katika hali ya mashambulizi ya kigaidi, serikali imekabiliana nayo inavyostahili, kwa upande mmoja tukisaidiwa na raia katika hali ya kuilinda dola na himaya zao pamoja na kulinda watu na mali zao.
Por outro lado, tem mobilizado apoio humanitário aos deslocados e promove atividades de desenvolvimento socioeconômico das comunidades.
Kwa upande mwingine, serikali imekusanya misaada ya kibinadamu kwa watu waliokimbia makazi yao na kukuza maendeleo ya uchumi ya kijamii kwa jumuiya za watu.
Foi no quadro desse
Waasi wenye msimamo mkali wameongeza mashambulizi katika eneo la kaskazini mwa nchi la Cabo Delgado na kushikilia bandari muhimu ya Mocimboa da Praia ambayo wameishikilia kwa wiki 6. Mapigano baina ya waasi wenye uhusiano na kundi la Islamic State na vikosi vya serikali yamesababisha idadi kubwa ya watu kukimbia makazi yao.